Kwanza, lakini sasa tukapata soda baridi hapo.
Ah, baridi.
Eh.
Hapa
Sawa. Subiri basi gari. Da. Alafu nasikia nina kiu. Jua kweli mavumbi.
au sio?
Twenzetu.
Unajua bwana, Bi Kitumbua, unajua jana nilivyokuja pale sikukuona, unajua roho yangu ilisikitika sana, unajua.
Ehe. Ndiyo. Alafu kama kweli vile.
Yaani kama kweli kwani uongo bwana?
Ah, wakati mwingine si unajua na wewe tena unasema sema kumbe sio kweli.
Eh. Ah, mnaona si wanaume hatuzungumzi maneno ya kweli au si? Hata kama mtu akikupenda ukweli kuamini.
Hapana, jana wakati ule unajua nilienda kisimani.
Hata mtu ana kwenda juu.
Basi wala sio hivyo.
Kuamini kwa sababu sasa hivi inabidi watu tuaminiane. Sababu hali yenyewe si unajua. Kitumbua yule nani yule brother yangu nishamwambia yule mimi na mtoto nataka nichukue kabisa nioe yule au vipi?
Alafu hilo unajua Kabwela, mimi mara nyingi kweli unaniongopea ongopea tu.
Sasa kuongopee nini Bi Kitumbua eh? Kuongopee nini?
Mtu tulishaongea tukapanga kabisa, ukaniambia hamna wasiwasi, mimi nitatafuta mtu atakuja nyumbani wazi wako, maswala yatoka vizuri. Alafu ndio ikakata jii yani.
Ah, unajua shughuli nyingi. Si unajua mimi nilisafiri, niliondoka Arusha, unajua mihangaiko mingi ya kutafuta sasa hivi. Unajua sasa hivi usizembee. Unajua maisha kama vile ni mpira, sio? Unaona mpira usipoteze pasi. Au vipi?
Basi sio mbaya, lakini bwana tufanye kweli. Sasa unafikiri kila siku tutakuwa tunakutana sehemu kama hizi? Na nije tukiwa tuko nyumbani pamoja?
Ah, hiyo inakuwa nzuri sana lakini sasa unajua kutokana na nini? Ah, mimi napanga tu siku ikiwa fresh itakuwa ndo fresh au vipi? Au vipi? Ndio.
Hicho tu ndo ninachokupendea, maana huwaga unaongea ukweli.
Au sio?
Eh?
Alafu najua sasa hivi unajua kutembea na miguu nimechoka sana.
Kwa hiyo
Sasa hivi na mpango nipate saluni moja hivi.
lakini tena utakuwa umefanya lamana Kabwela.
Eh?
Hey. Manake unajua sasa hivi nini kitu kikubwa eh? Nakosa muda pale nyumbani wa kwenda saluni kutengeneza nywele. Sasa ukishatafuta saluni yako, kila siku naenda kutengeneza nywele hapo hapo.
Ah. Sikiliza Bi Kitumbua, sio saluni ile ya kutengezea nywele. Saluni gari.
Hivi unasema saluni gani? Mimi nifikiria labda unataka kutengeneza saluni, sio?
Ah, sio hiyo saluni gari na wewe.
Nywele naenda kutengeneza nywele.
Namna gani sehemu kama hizi tunajipiga tu ti au vipi? Unajua sio mbaya eh?
Basi sio mbaya. Sio mbaya.
Ah, na mimi nitakuwa sio mbaya kwa sababu hii mradi nini? Mimi na wewe twende sambamba tu tusikosane kosane, unajua tena Viswahili na nini au vipi? Unajua binadamu Viswahili siku nyingine mnagongana na nini.
Lakini sasa
Kama siku ile niliona ulikasirika sana pale nilipokuambia mnajipiga huku sijui ukaona mimi labda sijui naenda sehemu zingine.
sio hivyo, lazima nichukie. Sasa unaniambia vitu vya ajabu ajabu. Mtu uko na mimi unaniambia oh, sio unataka kwenda wapi?
Ah, basi hapa sasa hapa. Hapa ndo hapa mtu ndo umekwisha kabisa. Hapa ukisikia ndo umemalizwa, hapa ndo shamalizwa. Unacheka. Hapa uruki hapa.
Au vipi?
Hapa mimi siruki bwana hapa. Ah, mimi nimefika. Sijui nitaambiwa nini si. Labda wewe mwenzangu.
Kweli lakini
Vipi leo Bi Kitumbua, tutakwenda mziki au?
hamna matatizo.
Mziki gani leo unataka twende?
Popote tu tutapanga wakati huo utakapokutana, wakati tunaenda.
Ah, sawa, unajua mimi leo naam sana kwenda kulisakata mimi na wewe.
Eh.
Siku nyingi sijakuona.
Si mwenyewe unapanga kitu kama hivyo?
Au vipi?
Eh.
Sasa mna tabu, twenzetu twende tukadoe gari pale pate taksi twenzetu au vipi?
Sawa, ili tuende nyumbani na mimi niwahi kwenda kujiandaa.
Ah, ukajitayarisha tayarisha au sio?
Eh.
Kwani hivi ulivyo?
Ah, utoto.
Au sio?
Kwani tunavyotokaga au unasema tu?
Kweli au sio? Sawa. Hauna matatizo Bi Kitumbua.
Lakini Kabwela, mbona tumekula tu chips, tumekunywa tu soda, tujakula hata chips bwana.
Na? Ah, hiyo chips unajua tena chips mpaka jioni, ona sasa gani saizi si bado kidogo.
Kwa hiyo tutakapotoka tutapitia tena kuja kula chips.
Tunaenda hivyo afu tukirudi tutakuja kula chips au vipi?
Sawa.
Tuzetu. Wewe usio na wasiwasi tutakula chips, kuku nini au vipi?
Sawa.
Najua wewe.
Unajua mwili unakuja kwa ajili ya kuku kuku.
Ya kuku.
Halo.
Ah.
Oh, balaa gani hii ya? Mke sina, mwanangu ndio namtegemea nisaidie. Anatembea mpaka asubuhi, chai najitegea mwenyewe. Haya, pana tatizo. Watoto wa kiume sio kusaidia sana. Nuksi tu. Kija mwambia ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa unatembeana. Tunatembea saa zote mwanangu, dunia mbaya hii. Kaa utulie baba. Wapi? Ha. Shauri yako baba. Haya, mkate sina. Ingekuwa yupo ningemtuma akaniletea hata mkate. Fadhali mtoto wa kike mara 10. Unaweza kumtuma akatumika. Nakunywa chai tupu, mtoto haonekani. Ukisema badaa, oh, ni ungechelewa ningekuzaa mimi. Sasa mimi nimekuzaa wewe, lazima usikie amri yangu. Leo akija atanitambua. Hatuwezi kuleana na kipumbavu.
Baba. Baba. Shon.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Haya. Wewe ulikuwa wapi toka jana?
Unajua nilikuwa na rafiki zangu tulikwenda kuhangaika hangaika kwa mipango ya hela huko.
Umeleta hela?
Hata haikupatikana.
Nakwambia kila siku rudi mapema nyumbani. Dunia mbaya hii. Mimi hapo ndio niko peke yangu. Mama yako hayupo, dada zako hawapo. Wewe ndio wako kunisaidia. Sasa hivi nakunywa chai soko na mandazi. Ni kwa ajili yako wewe. Mtoto umwambie ukasikia. Mbona wenzangu wanaambia watoto zao wanasikia wanakubaliana, ila wewe macho mekundu kama komba.
Si baba kuhangaika.
Walikuwa kwa rafiki zangu. Hii mambo ya kulewa leo sio kitu kizuri. Acha. Sote leo paka na sasa nataka uoe.
Baba mimi si bado kwanza unanikimbizia nini hivyo?
Na kukimbiza kitu gani? Hii shida naipata hapa mimi unaona raha. Sasa ukioa mke ndio atakayenitunza mimi, ndio atakayenilisha mimi, ndio atakayenipikia.
Mimi bado mdogo hivi kweli mke nitamuweza wapi mimi?
Una udogo gani? Una udogo gani? Ungekuwa mdogo unalala nje. Ungekuwa mdogo ungelala nje.
Sina rafiki zangu tu.
Rafiki zako ndio na yako rafiki zako, unaona raha kula kwa rafiki zako.
So wewe mke mimi hapa nitakuja kumlisha nini la kula sina.
Mimi nipo, utakula mpaka utapata kazi ya maana. Lakini uoe, nitoke katika dhima, sababu ni mtu mzima sasa. Sawa?
Baba mimi kuoa bwana makamo haya bwana do.
Nasema na kazi nitakayoifanya sasa hivi inayofuata ni ya kukutafutia mchumba. Basi hakuna jambo jingine. Hii baba mimi bado na nini, kama hutaki kuoa utaondoka hapa kwangu. Sitaki kuona mtoto wako. Utaondoka hapa kwangu.
Wazee bwana akilazimisha.
Mimi nasema hivyo, hapa kwangu utaondoka kama hutaki kuoa. Makama yako ishafika kuoa, na sisi tulisema kwamba mtoto akishakuwa lazima umuoze. Sasa khiari yako ukikaa na mkeo usikae naye moyo kwa mimi sina habari. Na sasa naanza safari ya kwenda kutafutia mchumba. Sina jingine.
Eti baba mimi bado ningali kutoka ujana kabisa unataka kuniozesha mke bwana.
Ujana wako sasa si ungekuwa unatulia. Kijana unakwenda kutafuta mambo yasiyo na maana. Habari zako zote nazisikia mimi kule nje. Sasa ni bora uoe kabla huja nini. Wache kwa maana.
Sasa ndio hizo habari hizo ndio hizo.
Habari hizo tunakwenda kutafuta mchumba hivi sasa. Basi sina habari ni ujana.
Wazee bwana akishikilia kitu bwana yeye kashikilia mimi nioe tu mimi nioe. Kwanza mimi bado mdogo. Kwanza sija Yeye kanishikilia nioe tu sasa mimi nitaoa vipi jamani? Hata starehe zenyewe bado sijazimaliza hata kidogo kabisa, tena ndo naanza alafu starehe. Watoto wenyewe wakiniona kawena namna gani? Sasa baba tena kanishikilia mimi nioe, alafu yule mtoto niliongea naye pale yule. Baba angemuona yule mwenyewe angesema kweli usioe sasa hivi. Yule tembea naye hivyo hivyo tu kashikilia tu. Wazee wengine bwana. Huyo mtu mshikilia tu oa.
Alo, King'asti. Secretary. Mwambie Dula aje hapa.
Ndio bosi.
Ya, habari gani?
Nzuri tu.
Salama.
Salama.
Vipi ule msafara wetu wa shamba? Gari umeshatayarisha kila kitu?
Ah. Ule uliniambia jana?
Eh.
Gari kila kitu tayari.
Mimi nimechelewa tu kufika, ilikuwa tu tumeshakuwa na mapema sana.
Mimi nipo tayari kwa sababu nilikuwa nakusubiri wewe tu.
Umeshatia oil kila kitu?
Kila kitu tayari.
Sawa sawa. Haina matatizo gani?
Haina matatizo.
I see. Sawa, sasa tunaweza tufanye safari yetu bwana.
Sawa sawa.
Tusichelewe sana bwana. Maki twende mapema turudi mapema, sawa?
Sawa.
Na wengine wameshafika ofisini wote?
Wote tayari.
Okay. Ha, twenzetu bwana. Kila kitu umeshamaliza.
Kila kitu.
Naelekea ilikuwa bonge ya balaa.
Mzee tena unajua, da, kanipokea sana asubuhi nilipoamka. Ameniuliza, "We Kabwela, ulikuwa wapi?" Nikamwambia, mzee mimi nilikuwa natafuta pesa. Sasa mimi nashangaa, sasa mimi nitafute pesa ya nini tena wakati pesa mimi zake mwenyewe.
Na kweli afu mzee wako yule pesa ndo kama
Tunakuja kutumia tu mimi na wewe. Sasa tena mimi nitafute pesa ya kitu gani tena? Au sio? Sasa mimi nikashangaa, nikaona mzee pesa nayo na nini bado ananiambia hivi nikatafute pesa. Mimi nitazitafuta pesa, nikatafute pesa nini na kati baba anazo.
Kweli.
Bwana.
Basi.
Basi mzee kazoza sana jana.
Kwa hiyo akakwambia ili utafute kazi, ufanye kazi ili utafute pesa, sio unazurura zurura.
Ndio. Sasa mimi nikaona huyu mzee huyu kumbishia haiwezekani.
Ndio.
Unajua tena wazee ukiwabishia bishia muda mwingine wanakuambia ukiwabishia unaona dharau. Utasikia anakuambia, "Oh, sijui watoto siku hizi akili hawana, ukisema na wao wanasema." Mimi nimenyamaza tu namsikiliza.
Lazima baba uende naye taratibu. Unajua vitu vingine kama hivi yeye haelewi, labda kama uko na mimi na nini.
Ndio.
Sasa wewe unamchukua taratibu taratibu mpaka pale akishaingia katika level yako ndio hapo sasa unamhabarisha, au vipi?
Au sio? Sawa, mimi namsikiliza yule mzee kwa sababu lazima nimsikilize sikilize, si anazo?
Au vipi?
Dingi yule anazo yule dingi sio?
Dingi wako mimi namjua.
Dingi yule anazo, ila sisi watu wenyewe siku hizi tunajua akili zetu na sisi.
Lazima tutumie bwana.
Au sio?
Baba yako ofisi kubwa nayo hela chungu mzima nyingi tu.
Au vipi? Bado tutazidi kutumia, au sio?
Au vipi?
Yani tutazidi kutumia.
Hicho tu ndo nachokupendea.
Au sio? Alafu mtoto sasa hivi nataka nikupeleke ile saloni zile za juu kabisa kule zenyewe kabisa.
Au vipi?
Nataka nikakupika yani uive kama vile chungwa lililoiva yani.
We.
Nataka nikifika mtoto Kabwela huyo huyo huyo, maana kila mtu atetemeka.
Watu wote wajue. Na mimi nakubali. Sasa Kabwela, mimi naona tukaongelee ndani kwa sababu hapa jua tena linaanza kuingia ingia.
Au sio? Sasa twenzetu.
Twende.
Twenzetu.
Kumbe ndo ilivyokuwa.
Kashasubira kasha tunajua tena dingi.
Dula, namna nilivyokuja siku zile zilizopita kuliona shamba halikuwa kama hivi, lakini sasa hivi naona shamba limependeza sana, limetakata sana.
Sana. Haya.
Haya, umefanya maarifa gani wewe?
Ni hivi mzee, huyu dadangu huyu.
Ndio. Huyo hapa. Ndio.
Huyu alikuwa anamuuguza mama kipindi kirefu tu.
Sawa.
Mama aliumwa sana, alimsaidia mambo mengi kwa kumsaidia bi mkubwa.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mpaka alipofariki, mimi nilikwenda kule nikaona yupo peke yake dadangu.
Alhamdulillah. Sawa sawa.
Kwa sababu sisi tupo wawili tu, mimi na huyu.
Mmebaki wawili.
Wawili tu.
Sawa sawa.
Hatuna kaka, hatuna mdogo mwingine.
Ndio, ndio.
Mimi na dadangu. Kutoka yeye ndio mimi.
Ndio, ndio.
Nikaona kumwacha kule kukaa peke yake itakuwa si vizuri.
Yeah.
Ikabidi nimchukue nikamsogeza hapa shamba ili awe anaangalia masuala hapa shamba.
Kwa kweli shamba limetakata na nalitunza vizuri sana. Halina matatizo sana. Limekuwa jeupe baada ya kuwa jeusi.
Na mimi ndio maana nikamchukua huyo kwa sababu wakati Kule nyumbani huyu ndio masuala ya shamba yote alikuwa anashughulikia huyu.
Ndio. Yeah.
Yaani huyu kwa kulima hakuna hata mwingine.
Hana tabu.
Hana tabu.
Bibie, hii kazi ya shamba umeizoea toka nyumbani? Aha.
Nimezoea tukiwa nyumbani.
Utafurahi zaidi kuwa unaendelea hapa kwa kazi.
Sawa.
Ndio.
Tunalima kule mchicha, spinachi, mboga mboga nyingi tu tunatengeneza.
Aha.
Kwa hiyo nina utaalamu nazo yani.
Ah, si. Ndio maana mambo yako mazuri sana. Asante sana bwana. Mimi nitafurahi kuwa na huyu mama katika shughuli kama hizi. Itakuwa hapana tabu. Hebu kanichukulie ua lile mama. Lile pale.
Ile jekundu?
Kachukulie.
Sawa.
Bwana, kutokana na heshima na taadhima ya kumleta dada yako hapa na shule anayoifanya ni njema, napenda rafiki yako Kabwela amuoe
Amoe dadangu.
kabisa, nimempenda sana, awe mkwe wangu, na imani unavyosema kwamba kule nyumbani nilikuwa namiliki yeye, hata nyumbani kwangu ataweza kutusaidia, maana mimi sina mtu.
Itakuwa sio mbaya. Mashamba yote kwa nyumbani huyu ndio alikuwa anamiliki.
Okay, sasa nataka Kabwela amuoe yule mtoto wangu,
Yote. Sawa?
Maanake wewe ndio mwenyewe, huna kaka, huna dada, huna nani, dada yako ni mmebaki wawili, kwa hiyo wengine unatoa wewe.
Ndio mimi nilobaki. Mambo yote nitatoa mimi kwa sababu huyu ndio amekuwa mama sasa hivi kwa upande wangu, na mimi yeye mwenyewe ndio anaona mimi ndio kama babake.
Mbibi.
Basi wote sasa hivi tunashirikiana kwa hivyo.
Kwa hiyo nimemwondoa hapa makusudi ili nikueleze habari hizi, na nikitoka hapa nikienda namueleza Kabwela amuoe huyu bi mdogo. Medhala na imani ya kutunza nyumba, na nyumbani kwangu atakuja huyu mama atatunza bila kuwa na wasiwasi wote.
Sawa bosi.
Ama sio bana?
Hamna tatizo.
Yeah.
Wewe ukienda ukimuuliza bwana Kabwela kama atakubali na mimi nije nimuulize dada kama atakuwa na wasiwasi basi.
Mimi nasema hivi labda dada, lakini mimi nasema Kabwela nataka aoe basi, sitaki jambo jingine. Unasikia bwana?
Ndio.
Medhali huyu mama ni hodari na hakika atanilea. Eh bwana.
Sawa sawa.
Lete mama.
Huwa ili hapa.
Oh, asante sana. Asante sana. Ama huwa ndio umeyatilia tilia maji umeyatunza.
Na mapilipili haya.
Aha. Asante sana. La. Hizi pilipili kamambe kweli kweli. Eh? Kamambe sana hizi pilipili.
Tena hizi hapa bado ni changa hii hapa.
Hizi hapa eh? Zinakuwa kubwa zaidi hapa.
Zinakuwa kubwa, si zile pale nyingi tu.
Aha, asante sana. Toka umeweza fanya hizi shughuli, ni vitu gani vimekupungukia? Kwa mfano kuna mbolea, kuna dawa ya miti na
Aha. Sawa. Unajua kwa vile maji yanapatikana kwa shida, yani inanipasa nichukue mpira niunganishe mara tatu kufuatilia kule bondeni.
ndio kule bondeni ili upate maji ndani.
Nipandishe maji huko.
Yeah.
La kwanza. Pili, kama zikiwepo zile mbolea zimeisha, yani napata ile changamoto ya kwenda kutafuta majani makavu ili mradi nije nifikie pale.
Ndio
Nimwagie maji yaoze afu niatikize miti.
badala ya mbolea. No, kwa sababu muda mrefu mimi sijaja kutazama ndio habari imepatikana. Kwa hiyo unahitaji nini na nini hapa?
Nahitaji kwanza mbolea zipatikane, pili na maji yawe yamesogea.
Ndio yamesogea. Yaani tukuongeze mpira labda wa kuongezea maji.
Ndio. Kuliko ni kufunga mara tatu au mara nne.
Kuunga mara mbili mara njiani na mwaika mwaika. Aha. Bwana Dula.
Basi na jembe tu kama ni kulinoa noa nini, kwa sababu unoaji wangu mimi wa jembe inakuwa siwezi nikatosheleza huu unoaji wa jembe.
Itabidi tulete majembe mengine kwa sababu ile kunoanoa kila sana mtoto wa kike inakuwa vigumu sana.
Inakuwa si vizuri.
Bwana Dula, samahani sana. Nimemuuliza binti kwa sababu yeye ndo anayeshughulikia hili shamba.
Aya, sawa sawa tu.
Usidhani kwa nini wewe sikukuuliza.
Ulipomuuliza dada ndio sawa mimi kwa sababu sote ni ndugu moja.
Oh, sawa. Na kwa sababu yeye ndo anayekuwa hapa shambani mara nyingi.
Na yeye ndio yupo hapa masaa yote yupo huko.
Wewe umekuwa Bon Town sasa. Asante sana mama. Kwa hiyo vitu hivyo vyote tutavishughulikia, Bwana Dula atavileta.
Sawa.
Na kama tu umepungukiwa na kitu chochote, kwa mfano kuanzia chakula ni ghasia, unaleta ripoti mapema kule ofisini.
Ndio. Kaka wananiletea chakula.
Hii tuna Aha.
Kaka chakula ananiletea.
Sawa sawa.
Isipokuwa hata ile nguo ya uvazi katika mambo ya
Ya kazi. Ndio.
kushughulika hapa ndio inakuwa hafifu.
Aha. Basi tutakuletea.
Hatimaye nataka na lile pama la kuvaa hivi ili mradi kuzuia jua.
Jua, hamna tatizo.
Ndio. Sawa.
Wewe kitu chochote unachotaka tuwe zungumza, tutajitahidi kukuletea ili usipate tabu kwenye ufanyaji wa kazi.
Sawa. Sawa.
Sawa mama.
Sawa.
Asante sana. Haya, Bwana Dula sasa.
Mimi naona twende.
Bibi, sasa tunakwenda.
Haya.
Una shida gani leo?
Hapana, leo sina shida yoyote.
Una shida yote? Haya, asante.
Haya, endelea na kazi vizuri eh?
Asante.
Yeah.
Ah, dada mimi nakwenda.
Haya. Yule babu anavyoniuliza maswali ndio bosi mwenyewe yule, kumbe nikupata simuelewi. Basi kama ndio hivyo nitazidisha bidii kama nini sijui. Tenda kuatikiza maua sehemu ile pale ile kule natengeneza tena, yani napanda panda mahindi pale nakuza sana yani.
Shamba limetakata kweli, limekuwa safi sana.
Ah.
Huyu bibi anaweza sana. Unaona?
Ah, nimeona.
Eh?
Hata ndizi sio zimekuwa sasa hivi.
Eh, ndizi zimekuwa kubwa sana. Hizi bado kidogo zitalika tu.
Ah.
Hizi tayari. Tukija tena, eh?
Sasa bosi, mimi ngoja nikuache na naongea kidogo na dada hapa.
Unamwaga dada.
Ah, namwaga dada.
Haya, vema sana. Nenda kamwaga.
Ah, sawa. Ah.
Na mimi naangalia angalia mapapai hapa kidogo.
Yaani lazima niongeze bidii ili kaka asifiwe. Na siku ya kuja na watumia bonge zawadi na wagea.
Mbona ongea peke yako leo?
Hapana, niko kuna nasifia tu shamba ninavyolitunza tunza kidogo.
Eh? Eh.
Vipi umerudi tena?
Ah, nimekuja tu ili haya kukuaga.
Ah, kuniaga. Sawa.
Alafu kuna maongezi kidogo.
Maongezi gani?
Yule ndio bosi yule, ndio bosi mwenyewe yule.
Ndio. Anitaki kwa mimi mfanyakazi wake?
Ah, tena kafurahi sana leo.
Ah.
Amefurahi sana. Alafu yule bosi ana mtoto wake wa kiume.
Wa kiume?
Mhm.
Anataka kuletwa huko aje kufanya kazi naye?
Ah. Sababu kipindi ulipoondoka hapa kwa kusifia kazi yako tulivyofanya na ile simulizi nilizompa, aitokea moja kwa moja kukupenda wewe kwamba mtoto wake akuoe wewe. Ah. Mimi niliona kitu moja kizuri sana. Sikuweza kukataa kwa sababu mwenye uamuzi ni wewe mwenyewe. Kama umekubali basi itakuwa sasa mimi kwenda kumwambia tu bwana dada ana wasiwasi.
Sawa, lakini
Ah.
katulia kidogo. Mimi naogopa mimi kama nini?
Nani huyo?
Watoto wa mabosi hawa mimi naogopa kama nini kaka ujue.
Huyo mtoto wake? Ana katulia sana kwa sababu mimi namfahamu. Na uwaga anakuja sana pale ofisini kwetu. Mara nyingi tu anakuja pale.
Ndio, ndio. Sawa basi mimi nakusikiza wewe kaka.
Eh?
Mimi nakusikiza wewe.
Kwamba na wewe umekubali moja kwa moja.
Nimekubali si mpaka anione akinipenda, kama hakunipenda.
Nasema hivi dada.
Ah, mie kaka ni mfanyakazi na yule ni mtoto wa bosi, au huyo ni mtoto wa bosi. Kwa hiyo ataweza kukubali kunioa mimi mfanyakazi? Na wakati wao wana fedha au wana hela zao.
Kwa nini asikubali bwana? Baba yake hapa akasema moja kwa moja yeye kwamba yaani hakuna wasiwasi kwamba yeye mwenyewe baba yake kashakupenda wewe.
Ah. Sasa kama yeye anipendi huyo mvulana mwenyewe.
Nani? Mbele ya baba yake asikupende?
Sawa, mimi nakusikiliza wewe. Nakusikiliza utavyoenda kupangilia huko mpangilio yako au mpangilio yenu mtapomaliza utakuja kunifahamisha tu.
Sawa, hilo ndio neno.
Sawa.
Ah, eh?
Haya.
Haya, bila kwenda lakini jamani dada, fanya bidii yani, ongeza bidii sana.
Sawa. Sawa sawa.
Eh? Kwa sababu bosi leo kafurahi sana.
Sawa.
Leo hata nikifika ofisini najua maongezi yenyewe atakuwa ya kwako wewe.
Sawa.
Haya, mimi natoka.
Ah. Kweli mtu.
Bosi nimerudi.
Yeah. Haya, sasa.
Mimi nipo tayari, tayari tushaagana kila kitu.
Mmeshagana eh?
Ah.
Haya. Kwa hiyo tu hapa eh. Sawa bwana. Kwa hiyo sasa tuenzetu.
Sawa.
Ila mwambie bi mdogo baadaye ukija utamwambia tietie maji huko.
Ah.
Unaona imekauka kauka hivi.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Sawa sawa sawa.
Haya. Oh, anafanya kazi vizuri sana binti. Nampenda sana kwa kazi yake.
Maua yana harufu nzuri.
Unajua bwana mzee amekwenda shamba.
Mhm.
Mimi leo naona takuja tena pale pale kulala kwako, au sio?
Sawa, lala tu, hamna wasiwasi.
Ah, mimi na wewe tu kwa sababu inakuwa hamna matatizo.
Hivi kumbe leo ameenda shamba mzee?
Amekwenda shamba kwa sababu yeye unajua tena yule kwani analima yeye?
Eh. Ah, ndio si ameenda kuangalia.
Kenda kuangalia tu. Na leo vile vile namna gani, au sio?
Haja kufokea na wewe mwende yote shamba.
Ah, mi kwani tushaonana?
Eh.
Hata hatujaonana. Yule mzee sio?
Eh.
Sijakutana naye kabisa. Najua nikikutana naye yule mara atanituma tuma kazi hizi na nini, wakati kwa kuongea mimi na wewe kama hivi
Muda unakosekana.
Ananipotezea sio?
Lakini sasa Kabwela, kitu kimoja kwanza nirudishe mazungumzo nyuma.
Suna.
Unakumbuka siku ile wakati tunatokea kutembea kule?
Ndio. Ndio.
Tulivyoenda kunywa soda pale, unakumbuka ulichosema? Ulisema utanunua saluni. Sasa mbona saluni yenyewe hujaleta na ndugu yangu?
Saluni ile?
Eh.
Unajua ule mzee sababu kuna pesa ile yule mzee yule. Sasa yule mzee aliniahidi mwenyewe hata hiyo hela atanifanyia maarifa hiyo kitu anikabidhi.
Eh.
Hiyo wewe usio na wasiwasi hiyo.
Manake ona kama jana saa zile usiku tulivyorudi. Eh.
Alafu
Hasa kama vile jana tungekuwa na gari yetu, basi yule sister yule yule pembeni pale na jamaa yake walivyotoka walivyoingia katika ile gari yao nilisikia uchungu.
Basi usisikie.
Alafu sisi ndo tunatembea kwa miguu.
Hiyo sasa hiyo unajua ukiwa na tamaa ya haraka haraka hiyo inakuwaga sio nzuri. Maana ukiwa na tamaa ya haraka haraka unaweza ukaiba. Yaani
Sio tamaa, lakini si ulishasema bwana, mimi nilijua labda ulivyoongea vile ulishaongea na mzee mmeshapanga.
ndio. Ile haina matatizo kwa sababu mzee ni kitu cha kumstua tu yani pale.
Au vipi?
Yani ni kumstua tu.
Basi mshtue.
Ni kumstua tu. Unajua yule mzee kazi nyingi, alafu mtu wa shughuli shughuli nyingi. Sasa unajua mambo ana vitu vingi kichwani, kwa hiyo anasahau sana. Unajua mzee wangu sio?
Eh.
Maneno ya kumwambia sio mimi naelewa jinsi ya kuipata hiyo gari.
Eh.
Naelewa.
Utamwambia nini sasa?
Yule mzee nikimwambia tu maneno ya uongo uongo, nikimwongopea tu bwana baba, mimi nataka nioe. Hapo mzee hiyo hata ichukue wiki siku hiyo hiyo.
Anakubali.
Katai.
Sasa lini basi utanipeleka akanione mzee mkwewe?
Hiyo kwanza wewe acha kwanza hiyo wewe. Hiyo wewe kausha tu kwanza.
Ah?
Au sio?
Sasa hapo sasa ndo nataka kuniuzi. Sasa nikikausha ina maana una mtu mwingine ambaye anataka kumuoa?
Ta.
Sasa kumbe si lazima anijue kabisa mkwe wake?
Si ndo maana nikakwambia hivyo wewe kausha tu, ipo siku tutakuta ti mpaka kwa mzee. Au sio?
Ah, basi kumbe nimeshakuelewa mpaka hapo.
Kwa nini? Mbona hivyo? Umenielewa kwa namna gani?
Kuna mtu mwingine unataka kuoa. Sasa kwa nini mimi?
Sasa wewe hiyo bwana unajua hiyo tena usiwe na huo tena ndo unaitwa nini wivu sio? Au sio?
Ah, sio wivu. Sasa kwa nini usinipeleke basi baba akanijua kabisa kama kumbe unataka kuoa? Kumbe ukimwambia baba anataka kuoa, baba atafurahia na gari atatununulia.
Na gari siku hiyo hiyo anatoa, lakini
Sasa kwa nini usinioe mimi basi?
sasa mimi hiyo wewe kwanza hiyo acha, kwa sababu mimi mwenyewe nakwenda taratibu, yule mzee namchukulia taratibu.
Au tuko wawili?
Na nani tena bwana hapo sasa mimi ukiniambia hivyo hapo ndo unaniacha mbali sana hapo najua.
Lazima nikwambie.
Hapo wanawake na nyinyi hamjui kupendwa muda mwingine nyinyi.
Ah, mimi najua kama unanipenda lakini huenda unajua tena. Naweza tukawa si unajua kama mzani penzi aligawanyiki mara mbili.
Ndo
Sehemu moja inaweza ikazidi.
Hata aliwezi kuzidi.
Ah.
Unajua nyinyi wanawake muda mwingine mnaweza mkamsababisha mtu ajinyonge.
Eh. Ah.
Kama ungenijua we.
Alafu kama kweli.
Alo wewe wasichana wako wewe.
Aha.
Unajua bwana wewe jinsi unavyokuwa namna hiyo bwana unaweza kunisababisha mimi hapa ning'ang'anie tu nikae, au sio?
Ah, sasa wewe kwani vipi? Kwani unataka kuondoka?
Mimi ninakwenda kidogo kwa yule mzee nika gereshe gereshe.
Wewe si ulisema leo utabaki hapa hapa, sasa mbona unaondoka?
Sasa ndio hivyo naenda kumuelezea elezea mzee kidogo, naenda ofisini pale kuombaomba hela, baadaye nakuja kama kawaida, au sio?
Halafu wewe.
Na wewe.
Hey.
Basi kama hivyo, au sio?
Sawa.
Nitakuja baadaye, au sio? Wala usio na wasiwasi. Baadaye.
Okay.
Sisemi.
Ah, kama kweli. Lakini sijui atarudi tena sasa hivi, lakini hata hivyo yani alikuwa ananichelewesha kweli. Saa hizi bora alivyoondoka na mimi kwanza niende kwa Joni nikasikiliza ile appointment yetu. Maanake alishaniambia nikienda leo atanitafutia cheni ya dhahabu, sijui atakuwa ameninunulia ile cheni. Alafu Joni mkweli, Joni mkweli sio kama Kabwela. Kabwela alafu babake hela anazo, lakini anashindwa kweli kuongea naye yule mzee. Anaacha kuchota kitu cha nguvu tukatumie, kazi yake kupiga piga hadithi tu, akichukua vihela kidogo anadokoa dokoa vihela kidogo kidogo tu. Pisha nende zangu kwa Joni mimi. Najua uongo. Joni nikimsomesha cheni sikusi.
Unajua mambo mengine bwana inabidi ucheke peke yako. Yaani yule mwanamke anambia mimi nimuoe. Sitakuwa kasheshe kweli nimuoe yule? Eti nimpeleke kwa baba. Sasa ngoja nimpitie mtoto Suzi kwanza pale, nikipitia mtoto Suzi pale nikageresha geresha namna gani design, baadaye namfuata dingi akinikatia kitu kidogo poa.
Unajua duniani kuna mambo sana, ni muone mtoto.
La haula, ukipata mtoto au watoto balaa, ukikosa watoto nuksi. Mtoto mpaka saizi hajaonekana, hana kazi, hana bali, akikamatwa huko lazima upate msukosuko. Balaa gani?
Baba. Habari ya saizi baba?
Njema, hali yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima tu.
Habari za kazini?
Ah, salama.
Umepata kazi?
Ah, sasa baba kazi mimi ya nini tena? Sasa wewe baba hilo nayo nini mimi tena
Unashinda wapi? Hela nayo, unashinda wapi?
shinda huko kwa rafiki zangu tu.
Inasaidieni kwa rafiki zako hawaji kushinda hapa, ila wewe ushinde shambani, ushinde majumbani kwao. Hujui kama unajidhalilisha? Wewe unakwenda nitia aibu, navaa shati namna hii. Hii nini? Wewe mtu akuvaa shati kama hii, si unanidhalilisha namna hii?
Sasa baba shati si shati tu baba.
Shati bovu namna hiyo. Unanitia aibu. Kila unaloambiwa husikii, kila unaloambiwa husikii. Wewe mtoto gani? Wenzio wanaambia maneno na wanakaa kwao, wewe unawapata. Ila wewe ndio hutaki kusikia maneno yangu. Unashindwa kutembea hovyo. Shamba letu lipo, umeshindwa kuliangalia. Naweka watu ambapo kuangalia shamba letu. Na wewe upo kaza kutembea. Maana nini?
Sasa mimi baba, sasa unajua tena mzee mimi kwa sababu wafanyakazi si wapo atakuwa wana nani tu wanatengeneza.
Kilio na mwenyewe, kilio na mwenyewe. Sio wafanyakazi wako. Mbona mimi nakwenda shamba? Mimi mwenyewe nakwenda shamba na wewe upo. Kwani usiende ukaangalia mali? Unatembea tu, usaidie kitu gani kutembea huko? Tizama wenzetu. Anaweza kuwa na mali au ya karanga, kuuza karanga. Akifa baba yake, mtoto wake anaendelea na biashara hiyo. Wewe una shida kuangalia shamba. Shamba ni mali sasa hivi. Watu watafuta mashamba. Shamba pale pana nyumba nzuri, pana mabomba ya maji, pana kila kitu. Ndio mahali pa kujivunia wewe. Hata wenzio wanaweza kuchukua mke nao pengine. Lakini huwezi mwanangu, umekaa hivi hivi tu, sijui utanisaidia kitu gani.
Ah, lakini baba mimi si unaniona mimi lakini sina sifa zote eh?
Sifa zote unazo, lakini unavunja adabu mimi. Sifa zako nisaidie nini?
Sana kuvunja adabu gani baba?
Sifa za kuvuta ndio sifa nzuri hiyo. Unaniambia mwanao unavuta bangi, mwanao anabuya unga, na kweli mimi nakubali.
Hapana, hayo mambo hayo baba mimi hata.
Hata dalili ya kubina unaanza kuzoka kwanza, ulikuwa na mwili mzuri, sasa unakaa ndivyo sivyo. Unafikiri mimi watu wanaambia? Unafikiri ufanye jambo kule mimi siwezi kulipata jambo lako? Ufanye kitu hapa bila kuleta habari hapa. Sasa mimi nilikwenda shamba, nimekwenda shamba, nimekupatia mchumba.
Ah, sasa baba tena mchumba wa nini tena wewe jamani baba umepania tu yani mniolee bwana baba.
Unasema mimi nakwambia uoe, kama hutaki bwana, itabidi mimi nikufukuze kabisa hapa.
Ah.
Unasikia bwana? Itabidi mimi nikufukuze hapa. Sitaki kusikia hutaki kuoa. Mke nitamlisha mimi, wewe nitakulisha mimi, mkeo nitamkatia nguo mimi, ili uwe na mke tu na utulie. Na kama hutaki kuoa tena mara ya mwisho, wewe na mimi basi unakwenda kuangalia ustaarabu wako marafiki zako.
Lakini baba mimi siku ile si nilikwambia baba, nilikwambia kwamba mimi sijamaliza starehe.
Starehe gani unataka kustarehe wewe? Paka wapigwe mapanga?
Kwenda huko kwenye madansi, unaona bwana na nini na rafiki zangu na nini beach huko.
Nasema mpaka wapigwe mapanga njiani utakomaliza starehe yako.
Ah, sio kupigwa mapanga au kuiba.
Okay, kama unataka kwenda huko na marafiki zako kwenye madansi na nini, nenda huko, hapa kwangu tusijuane mimi na wewe. Nenda kwenye madansi na rafiki zako. Maana ndio walio wa maana sana kuliko mimi. Kwa hiyo nenda na marafiki zako, mimi na wewe tusijuane.
Ah, sio hivyo baba.
Basi.
Timi baba bwana unataka kuniolea hata mimi bado sijamaliza.
Mimi nishakwambia hivyo, kama hutaki unaenda kwa marafiki zako, mimi na wewe tusijuane.
Sasa baba, wewe unasema huyo mke humu unayemtaka ni muoe. Sasa humu atakuja kufanya nini baba?
Unaona vizuri nimekujipikia nyumba chafu namna hii. Kama hii ni mkwe wangu, itabidi afanye, hata nilinde na mimi. Atafagia humu ndani, atapika chakula, mimi nitakula chakula kizuri kuliko kula kula gengine.
Sasa kwani mtoto wa nani?
Yupo baba yake
Na babake yupo?
na baba yake yupo, kaka yake yupo, ila wao wanaishi tu na kaka yake. Babake kafa, mamake kafa.
Sawa baba. Nimekusikia mimi. Nimekubali.
Umekubali? Sawa na mimi mwanangu, uoe Tukae tuangalie mambo mengine. Na zururu yako hiyo utulize vile vile. Sawa?
Mimi nitatuliza na yeye vile vile katulie huyo mtu wenyewe baba unaniletea.
Katulie sana, katulie sana. Ni mtoto mzuri sana.
Sio aje hapa mara siku mbili tatu tu mara oh yeye kaondoka.
Au ni matokeo ya baadaye, lakini nimeshaoa. Sawa?
Sawa.
Haya, sasa kuanzia leo hii wewe usiwe mtu wa kutembea tembea sana. Alafu kesho kutwa utakwenda shamba na ndiko utakakokwenda kumwona mchumba. Sawa?
Sawa. Sana.
Mimi nataka namna mtoto mkubalifu.
Mimi niko ndani basi huko.
Ah, nenda utanunua soda.
Asante baba. Faza wala basi hapa faza mimi ndo naniachaga hoi kweli.
Au unaniuzi mimi, nakwambia mimi yakubali.
Ah, hata siwezi.
Alafu kesho kutwa ukanunue nguo zako, unasikia?
Ah, asante baba.
Tumeona. Mtoto.
Hodi bosi.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Habari yenu?
Nzuri tu.
Habari za nyumbani?
Salama tu. Nilikwenda shamba kupeleka vile vifaa.
Umepeleka mbolea na chakula yake na kila kitu.
Haya ndio narudi. Kila kitu na majembe yale nimefikisha.
Asi, umefanya la maana sana. Asante. Hajambo bibi.
Ajabu.
Ndio baba.
Yupo tu.
Sasa imekuwa bahati nzuri yule binti lao kama ni mwenye kuolewa na huyu muoaji, kwa desturi lazima watu wakutane, sawa?
Sawa sawa.
Mimi nimeshapanga na kama umekwenda shamba tena itabidi uende tena kabla ya kesho.
Kesho. Sawa, hamna ta
Ili Kabwela muone ile bi mdogo na bi mdogo muone Kabwela.
amuone itakuwa vizuri sana.
Maana mwezi kwa watu hawajaonana.
Sawa sawa sawa.
Anamtaka huyo hamtaki nani.
Sawa.
Sawa.
Hakuna tatizo bosi.
Sawa sawa. Kwa hakuna kitu kingine cha kuongeza shamba?
Hakuna, akasema vitu nilivyopeleka vinatosha.
Vinatosha. Maanake upande amekuwa mama mkwe wangu, lazima tumzidishie lishe. Au sio?
Sawa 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 kabisa.
Sawa bwana.
Kesho itakuwa saa ngapi sasa?
Naona mapema ilikuwa ni nzuri zaidi.
Sawa, basi mimi nitajitahidi kuwahi.
Maana mkienda mapema mnarudi mapema pia.
Sawa.
Sawa.
Sawa, nitajitahidi kuwahi.
Haya sasa.
Haya, mimi nipo huko.
Uje mapema asubuhi hapa alafu ndio namchukua gari mnakwenda zenu.
Hamna tatizo.
Haya sawa.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Ndio bwana. Okay.
Unaona basi shamba basi bosi.
Na.
Shamba la mzee wako lile. Usicheke vipi?
Karibuni.
Asante basi.
Karibuni, karibuni.
Najua tena shamba la nguvu hili.
Sasa
Shamba la nguvu hili.
By the way.
Ah, sawa.
Shikamoo.
kuna mkio bana.
Jambo.
Salama.
Vipi dada?
Salama.
Naona nime
Kaka. Mbona juzi tu umekuja na leo naona tena umefika tena?
Haya, nimefika tena.
Ndio.
Nimemleta mgeni.
Ah. Sasa karibuni basi pale tunakopumzika.
Asante. Kwa sababu tumekuona upo hapa kwenye shughuli shughuli, kana kutupitia moja kwa moja.
Sawa. Karibuni jamani. Nitatuma baadaye. Bado hajakuwa mapema.
Bado eh?
Eh? Karibuni kupumzika.
Ah.
Asante.
Mbona umekaa huko chini? Si uje kukaa tu hapa au?
Eh.
Eh?
Ah.
Kaa tu hapo.
Asante. Ndio. Za huko.
Ah, za huko salama tu. Za hapa.
Ah, njema.
Gani zaidi?
Sawa.
Na mishughuliko za kazi.
Hivyo hivyo.
Naona kazi mzito.
Jua kali sana.
Ndio, jua hili bwana limekuwa kali sana kwa sababu yani limekuwa kipindi cha jua hili haieleweke kabisa bwana. Sijui ndio hii eliminyo, sijui ndio nini na vizia vizia au sio shemeji?
Dada, yule mgeni niliyokuambia kipindi kile tulipoongea.
Be.
Nakumbuka?
Nakumbuka kidogo.
Ndio mgeni mwenyewe.
Ah.
Hivi ndio maana juzi nimekuja na leo nikaamua kuja tena.
Kwa hiyo ndio umemleta.
Nimemleta, nimemwona bosi mpeleke. Ndio hivyo nimekuja.
Huyu ndio mtoto mwenyewe wa bosi.
Ndio mwanae mwenyewe bosi.
Ndio mimi. Ndio mimi hapa. Hamna matatizo.
Sawa.
Au sio?
Sawa.
Ndio mimi. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa safi tu, au sio?
Sawa.
Wewe unaonaje?
Mimi naona sijui nikuja niwapishe kidogo eh.
Hapana, hapana.
Aje mzee.
Naweza nikawapisha kidogo kwa sababu mnaweza kuna maongezi mata kuongea nini eh.
Unajua tena hamna maongezi makubwa sana unajua.
Lakini si vizuri kama nikiwepo hapa, mkiwa nyinyi pekee yenu itakuwa vizuri. Eh? Mimi nipo naangalia angalia kidogo kwa nini.
Si ubaya alafu shemeji.
Dada mimi nipo.
Sawa.
Naam ja, vipi?
Ah, tupo.
Ndio. Sasa mimi nataka nikuulize kidogo.
Uliza.
Hivi wewe hapa unaishi na nani?
Hapa nipo peke yangu.
Sababu uko peke yako?
Nipo peke yangu hapa. Kaka kule amenichukua baada ya kufariki yule mama. Akanileta huko akasema huku ndio jirani ya ofisini kwake yeye. Sawa, naweza nikashughulika kutokana na shughuli hizi za hapa, kule nyumbani niko nafanyaga fanyaga na naezielewa.
Ndio.
Akasema hapa ni karibu zaidi kulikoni kama yeye yuko ofisini huko na nyumbani ni mbali.
Kwa ofisini ina maana anakuwa karibu na wewe sana. Ndio.
Sasa ndio sema basi twende tu ukafanye kule kazi shughuli ni kwa bosi wangu, yani ndio babako wewe.
Ndio. Sawa.
Sawa, akanichukua akanileta hapa.
Hivi sasa ikifika usiku hapa sasa wanakuwa kwa watu kidogo au
Kutokana na mchana kama mchana kwa saa hizi wenzangu wametoka kidogo wameenda kula.
wanakuja kuja
Unaona?
Nani wanaume?
Wanawake wako kama watatu. Lakini wao sio wanaoshikilia kuchunga mazingira ya hapa.
Aha.
Unaona? Wao wanaingia tu kama vile maji time nyingine nimekuwa nimechoka na nisaidia kwenda kuvuta maji, wanakuja wanamwagia, wanaondoka, na wafahamisha tumwagia maji hapa.
Ndio.
Subiri kidogo, amemwagiwa baada ya dakika ya nusu saa, subiri kidogo, iache kwanza maua hayo yapate hewa.
Ndio.
Sasa wale ikifika saa 12 jioni wanachukua wanaondoka.
Wanaondoka.
Kuna wasichana kama wawili na wavulana na mvulana mmoja.
Aha. Ah. Ndio.
Na kuna mlinzi tu mmoja hivi.
Analala.
Yeye ndio anaolinda.
Ah.
Mimi nikiwa kule nyumbani.
Yukoje kidogo makamo au kijana kijana hivi au?
Babu. Ata, yani mtu mzima sana hivi kama babako yule.
Yuko kama babu yangu. Baba yangu sio. Babu babu kidogo au?
Babu babu ndio.
Ah.
Yeye ni kazi yake ulinzi tu pale.
Mhm.
Anashughulika na kama vile watu wamekuja kugonga usiku anazungumza nao, au mimi huku kama labda sijui kuku atakuwa anafanya ukorofi kule, basi atakuja niamshe kule kaangalie kuku wale, naamka naenda kuangalia kuku narudi.
Ndio.
Kama tundu hili hapa sasa hivi lilianguka, akanisaidia kupandisha juzi tu hapa baada ya kufika yule mzee.
Sawa. Ah.
Baba yako.
Sasa kuhusu masuala yetu ya ndoa, wewe unaionaje?
Kwani umeamua kunipenda?
Umekubali? Umekubali kwa sababu wazee wanaweza akasema tu kwamba bwana, sisi tunakuolea, nani tunakuolea. Unaona bwana. Na wewe mwenyewe vile vile inabidi unithibitishie, au sio? Kwa sababu binadamu
Sawa, mimi nimesikia na nimekuelewa, isipokuwa
inawezekana wamekulazimisha au nini nini na nini. Kwa hiyo ukinieleza mimi moja kwa moja nakuwa na mimi nafahamu kama kwamba wewe hauna matatizo na mimi.
kwanza nielewe kwa wewe unanipenda, ndipo nitapokueleza undani wangu.
Mimi sina wasiwasi, na ndio maana nikawa nimekuja kwa sababu wazee sina wasiwasi, wameshazungumzia wazee na nini, na mimi nimekubali.
Sawa basi, kama ndio hivyo mimi nimekubali.
Ah. Basi hamna matatizo, mimi na wewe itakuwa maisha yetu kama Mungu atajalia, wazee watatu nani watatuozesha na nini, basi mimi na wewe niko sambamba tu, sio?
Ndio.
Tutaangalia maisha, unajua ubora, kitu bora sana watu mkiwa mnaishi pamoja kwa hali yenyewe sasa hivi. Unajua mzee nilimkatalia katalia, lakini nikaona haina haja, na alivyonifahamisha na mimi nimekuona nikaona mimi sina matatizo, nikaona hayo mtoto kafika kwangu, au sio?
Sawa. Sasa nakusikiliza. Sijui lini itafika.
Naona mmefurahi kweli.
Nimefurahi, unajua jambo la heri linakuja.
Sawa sawa. Naona
Jambo la heri unajua shemeji linakuwa halina ubaya, lazima.
Naona ushaanza kunita shemeji kabisa sasa.
Sasa shemeji afanyaje?
Sasa bwana ni hivi, kwa sababu ni kipindi kirefu niliwaacha na muda
Naam.
Ndio.
wenyewe unajua tena ushapita, naona sisi tuwahi tu, au sio bwana?
Ndio. Hamna matatizo. Mungu kama akijalia.
Sister, mimi nakwenda.
Be. Sawa.
Tutaonana.
Sawa.
Kama Mungu akijalia itakuwa sawa, au sio?
Asante.
Tuombe Mungu, au sio?
Haya.
Dole.
Ndio bwana.
Hey.
Nguvu. Nimempenda kweli. Ngoja tu nipumzike kidogo, nipite mida afu niende nikae.
Mimi nashukuru mwanangu,
Ndio.
umekubali ombi langu.
Sawa.
Nadhani japo nikifa utakuwa na radhi yangu. Raha ya mwanamume akishakuwa anaoa mke kama hivi ulivyonikubalia, na umeoa mke, na imani mama huyu atanichunga, kwa sababu sasa mimi nikioa mke atakusumbua, so mama wa kambo na nini, basi haina haja.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Na hivi sasa nina imani utatulia, na nakuomba utulie.
Nitatulia baba, hakuna matatizo.
Haya mambo marafiki zako na kila kitu wakupate na wao waje kuzungumza kwako, na shamba uangalie, mali yote uangalie. Na kuanzia leo nakwenda ofisini, njoo ofisini nikukabidhi ofisi, shughuli zote zitakuwa mikononi mwako, mkishirikiana pamoja na mama. Sawa baba?
Sawa.
Sawa. Haya, utanikuta ofisini.
Ah, asante.
Ndio kama hivyo mzee amesema pale, umemsikia na saa zake na tusisi hivi na hivi au vipi?
Sawa. Umsikie mie natoka.
Ah, mimi sina wasiwasi kwa sababu wewe mzee tukishasema, unajua mtu inabidi mzee wako akisema lazima umsikilize. Kwa hiyo mzee wangu kasema kama vile kuna mali lazima ndio.
Mimi nimemsikiliza sana na nimemuelewa. Isipokuwa wewe sasa ndio wafanyie kazi kichwani mwako.
Ah, mimi nafanya kazi kwa sababu mzee kishasema bwana, unajua mzee akisema kama kuyatekeleza yale mambo yake, basi unakuwa wewe akili yako inakuwa mbovu.
Sawa.
Sasa unajua mzee ameshaniita kule, ameniambia niende ofisini. Kanikabidhi kabidhi sijui nani mavitabu tabu ya kujua mali Ndiyo kujua mali jinsi ilivyo na nini na nini, pengine kuna pesa na nini, anieleweshe.
Vitabu akukabidhi ofisi. Pesa bila kufanyia kazi ndio useme pesa tu.
Ah, sasa si ndio nitakuwa nafanyia kazi?
Haya, nenda.
Wewe una wasiwasi gani bwana? Ngoja kwanza nikakombe huko. Ah.
Ukakombe nini hizo pesa?
Hela eh.
Babu tafadhali, hilo shati lako.
Umefanya nini? Wewe una wasiwasi gani bwana? Kwanza ukiwa msafi sana watu watakufikiria una hela na kuja kukupiga roba.
Sawa basi mimi niko jikoni huko.
Haya sasa sana. Maana siku hizi bwana ukijifanya wewe nunu sijui sana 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 waone unakuangalia.
Ndio. Sawa.
Mara kwinyo, kwinyo.
Basi nendaga tena uwai mapema.
Unaona? Basi bwana bora uwe lafu lafu unaona hana kitu.
Kumbe zimejaa.
Namna hii kweli ndio. Yaani hivyo ndio uko lafu lafu hivyo.
Kabwela. Kabwela.
Yeah. Unajua tena mawazo mawazo nini nini.
Mawazo gani mwenzetu hata hatuonani?
Jua kali au vipi?
Yaani umenisahau unanipita hivi hivi?
Ah, sikukuona.
Ah, lazima unipite, si unajua tena.
Au sijali kwa sababu nini?
Tumesikia hata kadi hatupeani. Hata kadi hukunipa, umeoa hivyo hivyo ghafla binivu.
Ah, hiyo sijali kwa sababu unajua tena mambo yenyewe yalikuwa ghafla ghafla nini na nini. Ndio maana.
Lakini wewe sasa ndio ilikuwa usijali. Unajua kuoa sio kunisahau mimi, kwa sababu yule golikipa umeweka nyumbani. Sasa sisi wengine ndio mabeki tunatafuta tafuta na nini au vipi?
Ah, hiyo sijali, mimi nitakuwa nakutembelea tu kwa sababu bado sijakusahau.
Sasa kama unatembelea hapa umeweza kunipita, utaweza kunitembelea nyumbani?
Unajua sikukuona jua kali, au sio?
Kwa hiyo sasa kinachoendelea, maana tusipoteze muda.
Kinachoendelea mimi nitakuja nyumbani kama wiki hii, au sio? Baadaye.
Haya bwana.
Sasa yule ananiambia maneno gani? Wewe mtu kabisa, mtu wa kutulia sasa hivi. Bado ananiambia oh, sijui nini utakuja utakuja. Wale unajua wale ndio wanaharibu ndoa za watu. Mimi nishachunguza. Unajua ndoa za watu zinaharibiwa na watu kama wale. Ah, yule mimi nasema kaula kwa chuya kwa mchele wa kuchagua.
Vipi mzee?
Safi, habari?
Ah, salama.
Habari za toka muda.
Ah, salama kabisa.
Habari za huko?
Uko salama kabisa.
Ndio bwana. Mama jambo.
Jambo
Unaona sasa unauliza mama jambo na nini, lakini unaona kuja tu kama vile nyoka anatoka pangoni.
Sasa bwana, kama nilivyokuambia, mimi itabidi nipumzike au tutashirikiana, lakini sasa mwenye kazi kubwa zaidi utakuwa ni wewe, sawa?
Naam. Ndiyo baba. Ndiyo. Sawa.
Hili ndio faili la shambani.
Aha.
Hilo ndio faili la shambani, sawa?
Ndiyo. Sawa.
Na hili ndio faili linalowekewa mapato na matumizi na kila kitu.
Aha. Ah.
Pesa zote zimo humo na kila kitu.
Ya pesa zote.
Kila kitu.
Asante sana baba.
Sawa.
Sawa.
Na hiki kitabu ni kipya kutokana na mambo ya VAT.
Aha.
Ndio ukipata mali na kutoa mali unaandika kwenye kitabu hiki.
Lazima unaandika humu na aha.
Unaandika. Ila tu nakuomba uwe mtulivu, uwe mfanyakazi mzuri, kwa sababu kama hawa marafiki zako utakuwa unakwenda huko na nini kiasi wanaweza kuharibia kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na sintopendelea sana uwe na mkabala nao sana kama zamani.
Ah.
Unaona bwana? Maana wanaweza kuja wakakushawishi hapa, twende tukatembee, tufanye nini na nini, wanaweza kutumia pesa kinyume cha kutumia pesa.
Kweli.
Na wewe sasa una mke, mimi ndio nakutegemea wewe, pamoja na mkeo ndio unanipikia chakula na nini.
Kweli.
Sawa.
Sawa baba.
Sasa nikiwa kama mtumishi pia inakuwa tunapoteza pesa bure.
Kweli kabisa.
Haya, lakini sasa unaonaje mama, labda tumwekee mtu wa kumsaidia kazi? Sio mbaya sana.
Sio mbaya.
Basi tutajaribu,
Sio mbaya. Mimi baba nashukuru sana kwa kunielekeza kazi. Najua mtu baba yake akimwelekeza kazi huyo amefanya mambo mazuri sana. Mimi baba nakushukuru.
vizuri sana. Ila tu nafanya kazi pamoja na maana hii ni mali yako.
Mimi nitafanya kazi kwa moyo wangu mmoja. Sawa.
Ukisema potelea mbali ikimalizika, mimi ndio sina uwezo tena kutafuta mali.
Ndiyo.
Nakupa msingi huu, nakupa ofisi, nakupa mali zote ziwe juu yako.
Sawa.
Magari yote utacontrol, shamba na kila kitu.
Sawa, sawa.
Sawa. Haya.
Sawa sawa.
Basi tutaonana bwana.
Haya, asante.
Eh?
Asante baba.
Nakwenda kwa Rashid hapo ameniita.
Ah.
Sasa sijui ana shida gani.
Ndiyo, sawa.
Basi tutaonana baadaye.
Asante baba. Ah, kila kitu kinajionyesha huko. Mpaka insurance nini. Eh. Ah. Ofi hapo wapi? Vati hapo. Ah, eh. Mwezi huu tutaleta mapato ambayo itakatwa mwezi huu mzima, sawa? Kwa sababu ndio. Ndio italetwa kwa sababu ilikuwa kidogo mzee alisafiri, kwa hiyo na mimi mwenyewe kazi zilikuwa nyingi, ndio maana ukakuta kidogo tumechelewesha. Asante sana. Asante. Asante. Najua tena mzee kanikabidhi majukumu makubwa hapa. Lazima niyatekeleze ipasavyo. Ngoja niende nyumbani kwanza. Okay. Janta. Janta. Mke wangu. Hey. Na. Vipi tena? Wewe Janta? Aya. No. Ah. Ah.
Vipi?
Nimekuta kadondoka tu, mimi nilikuwa ndani huko.
Eh?
Nimekuta hivi kalala tu, sijui vipi.
Amelala ameanguka.
Naona hii kaanguko.
Tumpeleke ndani.
Tumpeleke ndani. Au mlete hapa kwanza.
Ndani ya hospitali tena.
Sasa hospitali sasa si lazima kuchukua gari kwanza.
Aya.
Allah akbar. Sijui mambo gani ya ilahi.
Sasa ndio hivyo tena.
Au usilie, usilie, usilie.
Kwaje?
Usilie. Weka.
Bwana daktari, mimi nimekuja kama ulivyoniambia nipate majibu ya mke wangu.
Mkeo anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Janta binti Madebe. Mjamzito huyo.
Sawa sawa. Okay. Majibu yametoka. Tatizo alizokuwa nazo mkeo, kwanza ana upungufu wa damu, ana 45%.
Ndio. 45%.
45 kwa mama mjamzito kwa kweli ni damu ndogo sana.
Kweli. Ehe.
Pili, ana upungufu wa maji mwilini.
Maji.
Maji mwilini. Kwa hiyo kinachotakiwa ndio maana anakuta anapata, ukikuwa na upungufu wa damu na maji lazima utadondoka.
Ndio maana akadondoka. Ndio.
La tatu, katika vipimo vyetu na baada ya kufanya utafiti na uchunguzi, tumemgundua mkeo kwamba ana virusi vya ukimwi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo mkeo ana virusi vya ukimwi.
Ana virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo la msingi hapo ni hilo tu ambalo umekuja kulichukua hapa na uende nalo ukijua kwamba kweli mkeo ana tatizo hilo.
Sasa daktari, hata dawa za kuweza kidogo kuna nini kumpampa ikaweza hayo mambo yakatoka.
Nafikiri wewe mwenyewe unaona katika vyombo vya habari watu wanatangaza kwamba dawa hakuna, na dawa zilizopo ni dawa tu za kunywa tu, aspirini, panado, mradi aonekane yule mgonjwa anapata dawa. Kwa kweli dawa hakuna. Na la pili kwamba yule mama ni mjamzito, madamu mama na vijirusi vya ukimwi. Na baada ya kufanya uchunguzi yule mtoto vile vile tumegundua kwamba damu anayoitumia tayari na yule mtoto imechanganyika na damu ya mama, amekuwa naye vile vile na vijirusi vya ukimwi. Kwa hiyo hapo kuna hatari ya kukosa mama, kumkosa pamoja na mtoto. Sawa bwana.
Sawa daktari, mimi nimekusikiliza. Mimi nitapeleka ujumbe.
Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaja hapa vile vile tukakufanyia checking, tukakuchunguza.
Ndio. Mimi nitakuja, lakini mimi ndio hivyo tena. Haya, nitakuja daktari.
Sawa. Okay, karibu sana.
Haya, asante.
Okay.
Kumbe mke wangu kizunguzungu kile ana virusi vya ukimwi yule.
Naam dada.
Ndio.
Nimepata habari zako ndio maana nimekuja hivi ya kukuona. Vipi hali yako kwani?
Mimi kaka kwa kweli sijambo. Sasa hivi nasikia sijambo. Lakini hali nilikuwa nayo kwa kipindi hichi cha kati hichi cha juzi hichi. Yaani niko sikujielewa kabisa, nimeona kizunguzungu kama vimotamoto sijielewi elewi, naomba nimekuja. Yaani nimejistuka mimi niko hospitalini na nimeshainamiwa zaidi ya sijui na madaktari watatu au wanne.
Ndio hicho nilikuwa mimi na wasiwasi. Shemeji amekuja kule yupo hai hai. Kachanganyikiwa kabisa shemeji. Dada yako nimempeleka hospitali ndio kuna da. Balaa gani tena lingine hili?
Ndio hivyo mwenzangu.
Lakini sasa hivi kidogo hali vipi?
Sijambo sasa hivi.
Eh?
Sijambo. Sijambo kabisa. Hapa nipo tena naweza nikala nainuka mwenyewe naenda ninaoga mwenyewe.
Oho.
Itoka shemeji karibu.
Shemeji. Habari gani?
Nzuri tu.
Safi. Salama?
Salama. Nimeamua leo ni
Za huko.
Huko safi.
Sawa. Kuna habari gani huko hospitali?
Huko majibu yale niliyokwenda kuchukua mazuri tu.
Mazuri eh? Wanasemaje kuhusu hali yangu?
Hali ila tu wamesema wewe usiwe unapumzika sana, wewe unalala sana kitandani.
Kweli eh?
Majibu mazuri tu.
Sasa napumzika na matatizo gani yaliyonikuta kwa?
Kizunguzungu anasema ukikaa kama hivyo inatakiwa wewe wakati wa kulala uwe mtu wa kulala tu. Daktari kasema.
Aha.
Kwa hiyo nenda tu kapumzike ndani.
Kwa hiyo nikapumzike ndani.
Kaka, mimi nakuacha kidogo naenda kujinyoosha.
Haya, wewe kapumzike.
Sababu hata kukaa hivi siwezi vizuri.
Daktari akasema usisimame kabisa wala usitembee tembee.
Ah, kapumzike, nenda kapumzike.
Sawa.
Oh.
Ah, kapumzike dada, nikitaka kuondoka nitakuja kukuaga. Ah.
Kapumzike. Balaa kubwa hizi.
Ndio shamba.
Shemeji.
Umeona mambo yalikuwa eh?
Bwana shemeji, mambo yalikuwa si mazuri shemeji.
Mimi nilikuona vile ulivyokuja kule nikasema huko mambo yasharibika.
Shemeji, mambo yalikuwa si mazuri.
Ah.
Bwana, nimekwenda kwa daktari shemeji.
Leo hii
Tena mambo yenyewe yanahuzunisha sana.
vipi tena?
Nimekwenda kuchukua majibu. Manake daktari alisema nikachukua majibu leo.
Ah, walishampima.
Umempima damu, umepima sijui maji, umepima na vingine vingine vimetokea humo humo.
Kama vipi tena?
Bwana shemeji, habari zenyewe za kuhuzunisha shemeji. Bwana shemeji, yani yule daktari katika mapimo yake anasema kafanya kila ila, kila vipimo vikiwekwa. Anasema bwana mkeo ana virusi vya ukimwi.
Ah. Na dada huyu?
Huyo.
Ah, mimi siwezi kuamini. Huyu siwezi kuamini kabisa kuna kitu kama hicho.
Sasa daktari kapima yeye mwenyewe kila kitu, sasa ndo akanambia inabidi na wewe tuje kukufanyia uchunguzi. Unaona sasa ili swala na yeye ndio imekuwa hivi, sijui itakuwaje, sijui shemeji.
Sasa shemeji, ili swala liache, usilitangaze tangaze. Eh? Wewe nenda kwanza kapime ili tuangalie nini kitachotokea. Lakini mimi kuamini kwa ana ugonjwa huo siwezi kuamini kwa haraka haraka namna hiyo.
Mimi unajua madaktari wetu hawa siku hizi bwana, uongo mwingi. Wewe yule kweli awe na nani?
Sasa ukipima wewe ndio utapata jibu. Ukishapima wewe utapata jibu.
Mimi nitapata jibu. Mimi najua hii siku hizi bwana watu wanalogwa sana bwana.
Sasa shemeji, mimi niache niende.
Mimi naamini yule shemeji yule hapa mtaani mimi wananionea gere. Kwa sababu wananiona mimi mtoto wa tajiri. Wananiona mimi na hela nyingi. Wananiona mimi nina mapesa, wananiona mimi nina magari yale na miliki. Basi wamemloga yule.
Ndio maana nakwambia shemeji, wewe nenda kwanza kamsikilize daktari kwanza.
Yule umemloga yule. Mimi naenda kumsikiliza, lakini mimi najua daktari yule uongo tu, yule umemloga yule hajui.
Utapata jibu.
Wewe unadhania wewe yule una ugonjwa huu.
Mimi nakwenda. Niagie kwa
Mimi nakwambia shemeji, mimi ninakwenda, nitakuja huko huko, twende kwa waganga tukapige ramli.
Kwanza nenda kasikize vipimo kwanza.
Kaniuzi sana, ingekuwa enzi za zamani mimi ningempiga bakora pale pale, lakini wewe mtu anakuja kukwambia kitu kama hicho. Haya shemeji bwana.
Shemeji.
Lakini ndio hivyo hivyo, sikiliziege sikiliziege tu. Haya. Oh, si balaa hili. Acha mimi niende huko.
Ehe, naona umekuja
Ndio nimekuja.
kuja kuchukua majibu yako.
Ndio.
Mimi nimefurahi umekuja kwa ahadi ambayo ulikuwa tumeahidiana vizuri.
Ndio.
Sasa ndugu, sikiliza bwana, maana sasa hivi tusifichane, ni kuambizana ule ukweli, hali halisi ilivyo, sawa?
Ndio. Mimi nimemuona hali yake ilivyo. Ah, mbaya kweli.
Sio yule wewe mwenyewe baada ya vipimo kukupima wewe na kukufanyia uchunguzi, tayari tumegundua kwamba wewe nawe vile vile unavyo virusi vya ukimwi wewe, sawa bwana.
Ndio. Mimi
Kwa hiyo hiyo ndio
nina virusi vya ukimwi mimi.
vipimo ndio vinavyosema kwamba na wewe vile vile unavyo hivyo virusi.
Na kweli siku hizi madaktari nyie, mimi niwe navyo hivyo?
Sisi sio kwamba tunabuni, sisi tunapima, tunaviangalia na tunaangalia, tunachunguza kwa undani zaidi. Ndio maana sasa hivi unakohoa kohoa, unaona?
Ah, kukoa kifua tu hiki.
Ndio kifua ndo mwanzo, dalili ndio hizo. Sawa mzee wangu.
Haya.
Okay, karibu sana tena.
Sawa. Yanta. Yanta.
Be.
Njoo kwanza. Kaa chini.
Usharudi?
Nimerudi.
Haya za huko.
Sasa uko mbaya tu. Uko mbaya.
Mke wangu, najua inabidi nikwambie ukweli. Ukweli wenyewe ni kwamba ni hivi, mimi nimekwenda kwa daktari kule, nimekwenda kupima, nimeonekana na virusi vya ukimwi.
Ndio. Weye.
Pia sio mimi peke yangu, hata na wewe vile vile, kwa sababu sasa hivi kufichana hakuna. Na hiyo mimba uliyokuwa nayo, huyo mtoto mondani kapimwa na yeye anaonekana na virusi vya ukimwi. Sasa mimi mke wangu, sema kweli, kwa nakupenda sana, lakini kutokana na hali hii jinsi ilivyokuwa, nikwambie ukweli, kwa sababu mimi mwanzo najua nilikuwa nakwendea kinyume kile cha ndoa, nilikuwa nafanya vibaya na nini, naenda enda ovyo na nini ya bwana. Sasa ndo matokeo yake ndo kama haya. Mimi mwenyewe najua ni mimi tu ambayo niliokuwa nimekukosea, kwa sababu mimi ndio niliokuletea matatizo haya, kwa sababu da hali yenyewe ndo kama unavyoiona hii imekuwa. Kwa hiyo mpaka dakika hii mimi na wewe hapo ujue inakuwa vile matatizo na yenyewe. Jamani, gonjwa baya hili jamani, ndugu zangu, ni gonjwa baya jamani, angalieni gonjwa baya jamani.